إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الناس عباد الله، يقول الله جل في علاه: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال جل وعلا: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. الآية. أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى يخبر عباده ويأمرهم أمرا إيجابي. Allah Jalla wa Ala anawakhabarisha waja wake na anawaamrisha amri ya lazima. Faqala subhanahu wa ta'ala: wa anna almasajida lillah, na ya kwamba misikiti ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, msiombe wala kuabudu pamoja na Allah na yoyote. Qala ahlul ilm, wanasema ahlul ilm, fa fi hadhihi al-ayati al-karima, katika aya hii tukufu, adafa Allah subhanahu wa ta'ala jami'a al-masajid, ameiegemeza Allah jalla wa ala misikiti yote, linafsihi, kwa nafsi yake, tashrifan wa ta'dhima, hali ya kuitukuza misikiti na kuipa sharaf misikiti, kule kuegemeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba misikiti ni ya kwake yeye, idafatu tashrifin wa ta'dhimin, ni uegemezaji wa kuonesha sharaf ya kilichoegemezwa na utukufu wa kile kilichoegemezwa. Kama adafa Allah jalla wa ala al-Kaaba, kama alivyoliegemeza Allah jalla wa ala al-Kaaba ila nafsihi, fahiya baituhu subhanahu wa ta'ala. Kaaba ni nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adafa al-ibada ila nafsihi, Akawaegemeza waja kunako nafsi yake, wakaitwa ibadullah, ni waja wa Allah. Hadha tashrif, hii ni tashrif ya kutukuza kile kilichoegemezwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya hii Allah alipoiegemeza misikiti katika nafsi yake, ametaka kutuonesha sisi juu ya sharaf, juu ya taadhim, juu ya fadila ya misikiti yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akakusanya pamoja jambo hili na jambo la kuitangaza tauhid, akawaambia fala tad'u ma'a Allahi ahada, ay la tushriku fil masajid ma'a Allah subhanahu wa ta'ala ahada, bal afriduhu subhanahu wa ta'ala fil mas'alati wal ibada. Msimuombe pamoja na Allah yoyote katika misikiti, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya misikiti na nje yake, bali mpokesheni Allah kwa kumuomba na kumuabudu peke yake. Akaitukuza Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka nafasi za juu misikiti yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kule kuegemeza kwake, wanawachuoni rahmatullahi alayhim wakasema fala yajuzu idafatu almasajid ila ghairi Allah subhanahu wa ta'ala idafatu milkin wa ikhtisasin, haitajuzu katika sheria kuegemeza misikiti kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuegemezea kwa umiliki na kuhusishwa, ikasema msikiti huu ni milki ya mtu fulani, msikiti huu ni milki ya jamii fulani, msikiti huu ni khasa kwa ajili ya watu aina fulani. Fahadha la yajuzu biittifaqi alulama, hili halifai mbele ya mawafikiano ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Bali si hilo tu, wala yajuzu fil masajid, wala haijuzu katika misikiti albay'u walkhusumatu wa iqamatu alhudud biittifaqi alulama, haijuzu kufanya biashara ndani ya misikiti kwa kuwa haikujengwa kwa ajili ya biashara, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisema vibaya biashara itakayofanywa ndani ya msikiti kwamba haitakuwa na faida biashara hiyo. Kadhalika ndani ya misikiti hapatangazwi kilichopotea kwa kuwa haikujengwa kwa ajili hiyo, bali ndani ya misikiti haitafaa kuhasimiana na kugombana baina ya watu, bali wakaenda mbali zaidi baadhi ya wanawachuoni wakasema pia haitafaa ndani ya msikiti kusimama alqadhi akatoa hukumu, qadhi akasimama ndani ya msikiti baina ya mahasimu wawili, akasikiliza kesi upande mmoja, akasikiliza upande wa pili, kisha akatoa hukumu ndani ya msikiti. Baadhi ya wanawachuoni wakalikataa hili, wengine wakasema ni karaha at-tanzihia, lakini haitafaa ndani ya misikiti iqamatul hudud, kusimamisha haki za kisheria, pamoja na kwamba haya ni katika dini. Haitafaa ndani ya msikiti kupigwa mzinifu bakora 100, apigwe nje ya msikiti. Haitafaa ndani ya msikiti kurembelewa mawe. Haitafaa ndani ya msikiti kuuawa aliyeua. Iqamatul hudud ifanywe nje ya msikiti. Msikiti haikujengwa kwa ajili hii. Hii kuonyesha tashrifu ya misikiti na kuonyeshwa lile ambalo limewekwa kwa ajili yake misikiti, nayo ni ibadat والتوجيهات والإرشادات والدعوة إلى الله جل وعلا. Haya ndo mambo ambayo misikiti imejengwa kwa ajili yake. Baada ya kulionyesha hili, Allah subhanahu wa ta'ala utukufu wa misikiti Nafasi yake katika Uislamu. Haya ameyasema Allah ili wanadamu waelewe wanapoingia misikitini wajue wameingia sehemu gani. Rawa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi min hadithi Abi Hurairah qala alayhi salatu wassalam: ahabbu al-bilad ila Allah masajiduha wa abghadhu al-bilad ila Allah aswaquha. Anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam, ahabbu al-bilad ila Allah, sehemu ambayo inapendwa zaidi na Allah katika miji, masajiduha, ni misikiti. Sehemu hizi Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda mno. Lakini abghadhu albilad ila Allah aswaquha, na sehemu ambayo Allah huchukia ni sehemu za masokoni. Kwa nini hiyo misikiti? Kwa kuwa ndani yake huswaliwa swala za faradhi, ndani yake huswaliwa swala za sunna, ndani yake hutajwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake huelimishwa wale wasiojua, wakafundisha na watu Qur'ani al-Karim, wakasomesha na watu dini yao, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. الحديث. Na watakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, almasajid, wakisomeshana kitabu cha Allah, wakisomeshana yale yanayohusu dini yao, lipi la halali, lipi la haram, ipi sunna, ipi bid'a, ipi haki, ipi batil, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huteremsha juu yao watu hawa utulivu. Wamekaa wapi? Msikitini. Lakini kadhalika huwafunika rahma juu yao, huzungukwa na malaika na huwataja Allah subhanahu wa ta'ala huko juu aliko yeye. Wanawachuoni wakasema hizi zilizotajwa hapa khasatan lilmasajid, ni maalumu kwa ajili ya misikiti. Haya kuonyesha unapoingia msikitini fahamu umeingia sehemu gani. Ni sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi mazuri mengi. Uhisi katika moyo wako ni sehemu gani inayoitwa msikitini na kuna haki gani msikitini. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Haya tuliyotaja yalizungumzia fadhila na ubora wa msikiti. Allah subhanahu wa ta'ala akachagua watu maalum ambao wao ndio watakaokuwa wakiamirisha misikiti yake. Akatwambia, innama ya'muru masajid Allahi man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Akataja hizi awsaf Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hapana vingine wanaoisimamia misikiti, wanaoiamirisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, sifa yao ya kwanza wana imani, waliomwamini Allah na siku ya mwisho. Kwa maana walioamini, arkanul imani sita, wana imani. Kwa kuwa mwanzo alikataa, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufri. Katika aya ya nyuma yake alikataa Allah jalla wa ala kwamba haiwezekani kwa washirikina kuisimamia na kuiamirisha misikiti watu ambao wanashuhudia nafsi zao kwa ukafiri. Kisha akawataja watu hawa ambao wao ndo wataamirisha misikiti ya Allah. Sifa yao ya kwanza, wanamuamini Allah na siku ya mwisho. Lakini wa aqama as-sala, wenye kusimamisha sala, wa ata zaka, na wenye kutoa zaka, lakini walam yakhsha illa Allah, na wala hawamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ambao watasimamia misikiti ya Allah jalla wa ala. Wanawachuoni wetu walivyoiangalia hii aya wakatuambia imaratul masajid ala naw'ain, kuisimamia, kuiamirisha, kuiendeleza, kuitunza misikiti kunakuwa kwa aina mbili: imaratun ma'nawiyatun na imaratun hisiyatun. Imaratun ma'nawiyya, kuiamirisha misikiti kimaana, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala iqamatu salawati fiha, kusimamisha swala ndani yake, swala za jamaa zisimamishwe ndani ya misikiti, swala za Ijumaa zisimamishwe ndani ya misikiti, swala za sunna zisimamishwe ndani ya misikiti. Huku ni kuiamirisha misikiti. Kadhalika adhikru, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ta'limu nnas alilma, kuwafundisha watu ilmu wa da'wa ni katika imaratul masajid. Hii ni imara maanawiya ambayo ni jambo maarufu lafahamika na kueleweka kwa watu. Na kuna imaratun hisiya, kuiamirisha misikiti hisiya, bibinaiha, kuijenga misikiti ni imaratul masajid, wa tandhifiha, na kuisafisha misikiti, wa tanwiriha, na kuitia taa na mwangaza ndani ya misikiti, wa ghairi dhalik, na mengineyo. Wameyataja wanawachuoni kwamba haya ni katika mambo matuluba yaliyotakikana na sheria yaamirishwe kunako misikiti. Haya ndiyo ambayo sisi tukiwa tuyaangalie. Kujenga misikiti ni jambo moja ambalo ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alipopokea hadithi al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala alipotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Sa'id, amara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bibinai almasajid fi ad-dur, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kujengwa misikiti katika mitaa. Ad-dur ni mujtamaa wa annas, sehemu ambayo imekusanyika watu, watu wajenge msikiti hapo. Lakini hakuishia hapo tu, akatuambia wa antunadhafa, na kusafishwa misikiti hiyo, wa antutayyaba, na kutiwa manukato na harufu nzuri misikiti hiyo, ni katika amri miongoni mwa amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ikatuamirisha sisi juu ya jambo la kuijenga misikiti, lakini kadhalika kuisafisha misikiti ni katika imaratun hisiya. Wanawachuoni wetu wakatoa hukumu, wakaelezea masala ya tandhifu almasajid wa talwithu almasajid wama hawlahu au wama hawlaha, hukumu ya kusafisha misikiti, hukumu ya kuchafua misikiti, na hukumu ya kusafisha na kuchafua pembezoni mwa misikiti. Ni ipi hukumu katika sheria? Wakagawa ahkam kwa mujibu wa yale yaliyokuwemo ndani yake. Katika jambo la kuisafisha misikiti, wakasema jambo la kusafisha msikiti ni wajibu, ni wajibu ambao ameuwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale alipomwamrisha Ismail na baba yake Ibrahim wasafishe Kaaba, nyumba yake tukufu. Amri ile imekuja kwenye Kaaba kwa ajili ya wafanyao tawafu, wanaokaa itikafu na wanaosali. Kadhalika misikiti isiyokuwa Kaaba, watu hukaa itikafu, watu husali ndani yake.
Amri ile itaenea misikiti yote. Kwa ni wajibu kusafishwa misikiti, lakini kadhalika kuichafua misikiti ni haramu, haifai katika sheria, kwa kuwa amri imekuja kusafisha, kinyume chake ni haramu. Kuchafua misikiti ni haramu kwa kaida amma. Ama kusafisha njia ambazo hupita wenye kuswali kuelekea misikitini, wanawachuoni wakaja na kauli mbili. Wapo walosema jambo la kusafisha njia na pembezoni mwa misikiti ni jambo la sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Wakastadili kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatuambia Rasul alayhi wasallam, uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha, nilibainishiwa na kuoneshwa mimi matendo ya umma wangu, yale yaliyo mazuri na yale yaliyo mabaya. Fawajadtu min mahasini a'maliha, nikakuta mimi miongoni mwa matendo mazuri ya umma wangu al-adha, ni ule uchafu, yumatu ani tariq, utakaoondoshwa njiani. Miongoni mwa matendo mema na matendo mazuri ya umma wangu al-adha ni udhia. Al-adha ni udhia. Udhia inaingia vizuizi, inaingia uchafu ambao utapelekea maudhi kwa wale wapitao katika njia hiyo. Al-adha yumatu ani tariq, ni ule uchafu unaondoshwa njiani, ni katika matendo bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema ni sunna. Wawajadtu min masawi a'maliha, na nikakuta mimi miongoni mwa matendo mabaya ya umma wangu an-nukhaa takunu fil masjid fala tudfan, miongoni mwa matendo mabaya ya umma wangu ni kupatikana msikitini makohoo, mate na uchafu utokao kwenye mwili wa mwanadamu ambao sio najis kwa asili yake. An-nukhaa, makohoo, mate, mafua yakapatikana msikitini, fala tudfan, kisha yasifukiwe, ni katika matendo mabaya ya umma wangu. Wakasema wanawachuoni kusafisha msikiti ni sunnatun muakkada na kuuchafua ni haramu. Lakini wapo waliosema ni wajibu kusafisha njia inayoelekea msikitini, ni wajibu ambao amewajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakuta masahaba wake wamekaa katika njia, akawaambia iyyakum waljulusa fi turuqat, jiepusheni na kukaa katika njia, msikae njiani. Masahaba wakamwambia ma lana buddu, hatuna budi, haya majalis tunakaa sisi, innama hiya majalisuna natahaddathu fiha, ni sehemu ambazo huwa tunakaa tukasimuliana habari. Akamwambia fa idha abaitu, akawaambia ikiwa mtakataa, illa almajalis illa aljulusa, isipokuwa mkae. Akawaambia fa'tu at-tariqa haqqahu, ipeni njia haki zake. Akawatajia haki za njia. Jambo la mwanzo akawaambia ghaddul basar, macho yenu mnapokaa njiani yaelekee chini, msiwaangalie watu mkawatia haya, msiwatie uzito watu. Jambo la kuinamisha macho chini kwa mwanamme ni wajibu au sio wajibu? Ni wajibu kwa aya ya Qur'an, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wanaume wainamishe macho yao chini. Hii ikawa ni wajibu wa kwanza, ghaddul basar. Wa kafful adha, jambo la pili ni haki ya njia, Kaful adha, ondosheni, zuieni maudhi, msiwaudhi watu wanaopita njiani kwa kutokuweka vitu ambao vitawaudhi, vikawazuilia njia, vikawafanyia harufu mbaya njiani. Msiwaekee watu jambo hilo. Je, ni wajibu sio wajibu? La kwanza ni wajibu, la pili ni wajibu sio wajibu. Tuangalie la tatu, waraddu salam, rejesheni salamu. Jambo la tatu, rejesheni salamu. Mnaposalimiwa mkikaa njiani, rejesheni salamu. Ikiwa kurejesha salamu ni wajibu, vipi la pili ni wajibu sio wajibu? Tuangalie la mwisho. Akawaambia wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, amrisheni mema na mkataze mabaya. Siyaki ya hadithi ikataja mambo ya wajibu. Utalitoaje jambo la kusafisha njia katika mambo ya wajibu? Wakisema wanawachuoni ni wajibu kusafisha njia inayoelekea msikitini, wakaja na hukumu hiyo. Kwa ikhtisar, wanawachuoni wakatuambia tandhifu almasajid wajib wa talwithuha haram, kusafisha misikiti ni wajib na kuichafua ni haramu. Wakadha tandhifu at-tariqi alladhi yamurru bihi almusalluna wajib, na kusafisha njia ambayo huwa wanapita wenye kuswali ni wajib. Wa talwithuha haram, na kuichafua ni haram. Hayo ni yale ambayo wanawachuoni wetu rahmatullahi alayhi wameyazungumza. Lakini kadhalika alipotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, waman adhlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha, na ni nani aliyedhalim zaidi? Hakuna aliyedhalim zaidi kuliko yule ambaye anazuia misikiti ya Allah lisitajwe jina lake, lakini kadhalika akafanya juhudi kubwa kuharibu misikiti. Kuharibu misikiti miongoni mwayo ni kuichafua misikiti na kuchafua sehemu zilizo karibu na misikiti. Ni juu ya Muislamu na ni wajibu wake kuhakikisha msikiti unabakia kuwa safi. Na ndiyo maana wanawachuoni katika hadithi watangulia nyuma, wawajadtu min masawi a'maliha, na nikakuta miongoni mwa matendo mabaya ya umma wake, yani ummatu Muhammad, an-nukhaa takunu fil masjid fala tudfan, ni kohoo ambalo lipo msikitini afu lisifukiwe. Wanawachuoni wakasema ataingia dhambini aliyetoa kohoo, ataingia dhambini aliyeliona kisha asilifukie. Kwa maana wajibu wa kila Muislamu kuhakikisha hachafui msikiti wenyewe na pembezoni mwa misikiti, lakini kadhalika akiona uchafu ni wajibu wake kusafisha msikiti na vile vile msikiti. Na alhamdulillah.